Kati ya joto na baridi bora nini? Kule Canada kuna joto kali balaa, yaani kiasi ambacho mpaka linaua.
Yeah. Canada huko.
Yeah, hatari sana, yaani centigrade za kutosha 45, 43, joto la hatari kweli kweli.
Alright.
Arusha nilikuwepo juzi hivi karibuni na nikakutana na baridi la hatari, na nilipotoka nikaambiwa limekuja lenyewe. Ni kuna mtu akaweka meme moja ya mtu anaendesha pikipiki akiwa amevalia blanketi, anasema mimi huyu Arusha.
Yeah.
Arusha umeiachaje sasa hivi?
Baridi bado iko na ni baridi kweli. Yaani pale Arusha tunakuaga tuna utani mmoja hiyo kwamba ukiona mtu anasikia baridi ama kama hiyo siku kuna baridi kweli, kuna zile kabila za karibu karibu pale na milima, kuna Wameru pale. Unajua wanasema kuna Meru kwa fulani leo ndo yuko zamu. Yaani mapipa ya baridi imefunguliwa, yaani imetoka huko kwa Wameru wa huko mbinguni imemwagika hapa. Ila seriously baridi ya mwaka huu imekuwa ni baridi. Ila tukiangalia kwenye picha kubwa pia kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye dunia kama mabadiliko ya hali ya hewa akiwa yanaathirika sana na unajua hali joto halisi ya dunia yetu ambayo inaitwa ile global warming. Sasa sijui kwa Kiswahili inaitwaje, nimesahau jina lake la Kiswahili.
Yeah.
Ila inaathiri sana mabadiliko ya hali ya hewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kupo kuna miaka baridi inakuja kweli ile yenyewe. Kwa mfano mimi nimesha kusikiaga baridi kama hii, lakini ya mwaka huu brother ni baridi. Kuna zile ndala za manyoya manyoya zile za kwenye hoteli kubwa kubwa zimeandikwa andikwaga majina zile. Saa nyingine unazikuta huko hata wapi huko kwenye masoko ya mitumba ile.
Yeah.
Bila hiyo ndala brother, bila socks yani usipime. Inakuwa kidogo kuna baridi ya ukweli yani. Yeah.
Okay.
Yeah man.
Sasa nilipokuwa Arusha nikakuta kuna hoteli nyingi sana za kitalii zimefungwa, zingine yani ukipita jioni kwamba hata taa hazijawashwa.
Yeah.
Nikasema nini hiki? Na wewe ni mdau, ni mtu ambaye upo katika industry ya hospitality, ya utalii na vitu kama hivyo.
Yes sir. Yeah. Yeah man.
Hali halisi ikoje Arusha? Nikaambiwa kwamba sikuona wazungu wengi hata barabarani ukipita. Mwenyeji wangu akaniambia ingekuwa enzi hizo, yaani hapa wazungu mnapishana nao kama vile raia wa hapa nyumbani, wamepungua sana.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Hiyo
Hali halisi ikoje mzee sasa hivi, au inaanza kurejea vizuri?
hali halisi itachukua muda sana kurejea. Huo ni ukweli ambao nadhani watu ambao tunahusiana na hii hospitality industry inabidi tuukubali.
Yeah.
Yeah, kwa sababu uchumi ukiathirika kwa kiasi kikubwa kama mwaka jana, haichukui dunia miaka miwili kurudi katika hali ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, huu mwaka kidogo mambo yamebadilika, mambo yameanza kurudi, wageni wanaanza kurudi. Ila mwaka jana tuliumia sana, na ndio maana umeona mahoteli kibao yamefungwa. Kwa sababu kama wageni hawaji, nani wataenda kwenye haya mahoteli? Mimi unachokisema ni kweli, kuna hoteli unaona kabisa mpaka zimekuwa kama ni gofu yani, na nyasi, majani yameota, yani hamna mtu anaenda.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli hilo janga la huo ugonjwa kwa kweli limeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka hii nini vaccine imepatikana, hii chanjo, ambapo unakuta nchi za Ulaya sana sana ndo wameanza kusafiri hapa na pale. Nchi kama Marekani na Uingereza ni watu wako strict sana na swala zima la travel insurance. Kwamba ukitoka nje ya Marekani, kwa mfano ni Marekani, unatakiwa upate kitu inaitwa travel insurance na unalipiwa na nchi, na kuna asilimia ambayo labda unakatwa kidogo kwa mwaka, ila ukipata tatizo lolote sehemu yoyote duniani unachukuliwa ulipo, unaletwa nyumbani katika maangalizi ya hali ya juu na kwenye hospitali ya kiwango cha juu.
Yeah.
Sasa kama nchi haikupatii hiyo coverage ukatumia hela yako mwenyewe, hiyo ni hasara kubwa kusafiri. Ila kama unasafiri ndani ya Marekani sasa hivi anywhere, hamna shida mwanangu. Yani you are covered na hiyo health insurance. Na kwa sababu gani wanahisi kama nchi za Afrika zikuwa makini sana katika kufuatilia ile mipango mizima na zile tahadhari za huo ugonjwa wa corona. Kwa hiyo wanaogopa kwa sababu unajua zimetokea phase nyingine.
Yeah.
Labda usikute kwa kirusi kimejibadilisha kikakua zaidi na madhara ya tofauti kiasi kwamba hata wale ambao wamepata hiyo kinga wakapata hiyo kirusi bado vile vile wasio wana kinga. Kwa hiyo wanaogopa kusafiri. Ila watu wa Ulaya wao wengi wao nimeona fresh, wana noma, ni wavaa mabomu, wameanza kuja.
Oh, yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadili zaidi na English speaking people kidogo wanaendelea kusuffer.
Okay.
Yeah, ila haya mataifa mengine hapa Ulaya katikati, kusini, Ulaya mashariki wameanza kuja.
Yaani unamaanisha Waingereza wa Marekani wameogopa sana kuja?
Wanaogopa. Alafu pia kuna kitu kingine, kuna kampuni inaitwa CDC, ni kampuni ya madawa ya Marekani. Na vile vile usalama wa afya ya binadamu ya Marekani. Wao wameilisti Tanzania katika listi ya nchi ambazo ni hatari kusafiri.
Okay.
Kuna mambo mengi kuhusiana na magonjwa wa corona, and then kuna vitu vingine hata ukiviwaza unasema jamani, kuna mtu anatuma taarifa tu bila kuja kuangalia watu wanaishije, kwa sababu sisi tuko okay.
Yeah. Yeah.
Yani we are so okay. Not so many people are dying from this. Kuna unaambiwa paka kuna mambo ya ugaidi, yani tumewekwa kwenye hiyo list. Kwa hiyo mgeni anaona kuna, yani hii ni red alert, kuna ugaidi, kuna corona, hapo kuna bla bla zingine wanazozisema huko, si labda tu support mambo ya, of course kabila 125 mambo yanaweza kuwa contradicted kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo hizi zote ni red alerts ambazo zinachangia kwamba kurudi kwa utalii kama ulivyokuwa before itachukua kidogo muda.
Yeah.
Yeah, man.
Okay. Na vijana wana survive vipi ambao 100% ya maisha yao walikuwa wanategemea hii tasnia ya utalii?
Imekuwa ni challenge, na ambapo ni challenge afu unajua it's real. Yani it's so real. Kuna saa unawaza kwamba okay, hii inatokea. Kwa hiki ndo kinachoendelea. Unaweza ukajisi kama vile uamini au ni ndoto ama nini.
Hawaamini.
Unaona kabisa okay, mimi kipindi hichi natakiwa niwe porini, yani saa hizi tunachanja mbuga laana.
Na sasa hivi si ndo high season, no?
This is high season. It's supposed to be a high season.
Yeah.
Unajua ile pale kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 9 ni mchaka mchaka wa hatari.
Yeah.
Kwa kweli imekuwa ni challenge. Kwa hiyo watu wengi ambao mimi nimewaona rafiki zangu wa karibu tumehamia kwenye biashara, mimi mwenyewe ikiwa binafsi.
Yeah.
Tumeelekeza mawazo yetu zaidi kwenye biashara na kilimo. Biashara za aina mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa na biashara ambayo naisimamia mimi hapa na wife wangu ya nguo.
Okay.
Duka letu liko pale Kokoriko, mitaa ya Arusha, Kokoriko kule Kijenge kule.
Yeah, okay.
Kinaitwa Original Kipepeo Collection. Kwa hiyo tunaweka pale attention yetu, tunahakikisha kwamba nguo zinaenda, zinauzwa. Unaona kwa mfano kama hii hapa.
Hii ni brand yenu hii.
Hii ni brand yangu mimi hapa, O9 wakilisha, na vile vile tunaziuza pale.
Very, very nice. Okay.
Ila yeye anachukua nguo zaidi ambazo ziko kwenye trending.
Oh, nice. Okay.
Mimi kama mimi kwa sababu ni branding, kwa hiyo naweka pia na hii taste kidogo pale ili wana wapate.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hii ndio imekuwa ina run kidogo maisha kwa upande mwingine. Watu wengine wameamua hata wapate hata mikopo wanunue hata bajaji ama labda toyo. Ama mtu basi kama alikuwa na kagari chake, kuna kitu kinaitwa InDrive, ni kama Bolt hapa Dar es Salaam.
Yeah. Naiona inatangaza sana. Iko Arusha hiyo tayari.
Iko InDrive iko Arusha long time, yani hata kabla ya Uber, kabla ya, yeah.
Oh, okay.
Na ile sasa ndo watu kwa sababu huko kwenye industry ya hospitality unaona sasa huduma mimi nitaipeleka wapi, na nimeshazoea kwa pick up watu, kwa drop off watu, naweza nikaongea na watu, unaona okay, labda naweza nikafanya vizuri hapa. Na wengine wameamua wao kwa sababu labda waliwahi kununua mashamba before, they are farmers, na maisha yanaanza kusogea, yanaendelea taratibu, tukiwa tunasikilizia kwamba okay, nini kitabadilika, unajua.
Kwa hiyo wanavyosema kwamba new normal, kawaida mpya.
Yeah brother.
Wana wameanza kuzoea new normal.
Mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, na ndio maana umeona kwamba sasa na mimi nimehamishia attention kubwa sana kwenye mziki kuliko before ilivyowahi kutokea.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwamba sasa naona okay, sasa huu muda huko hapa, kwa nini sasa usipambane hata na hii sanaa, hata kausogeza sogeza hizi siku mbili tatu hapo, maisha yakaendelea.
Okay.
Na vile vile sanaa bado inanidai sana. Chaba jina linaonekana mzee linakuwa, lakini bado watu wana kiu na njaa zaidi kutoka kwa mziki wa Chaba. Kwa basi ni wakati mwafaka kushibisha hizo njaa.
Oh. Okay.
Yeah brother.
Katika mishe zako hizi za hii kazi yako, ushapeleka mtu mlima Kilimanjaro?
Niliwahi, lakini hiyo sio profession yangu mimi.
Okay.
Unajua kuna guides ambao wamesomea kuwapeleka wageni porini as in Serengeti, Ngorongoro huko, na guide wa milimani training ni tofauti.
Yeah. Aha.
It's pretty much a situation ya life or death kwenda mlimani. Altitude changes, kwa sababu unajua let's say mlima kama Kilimanjaro, kwa wataalamu wanaweza wakanikosoa kwa sababu mimi sio mtaalamu sana mlimani, ila unaenda through different climates as you're going up.
Yeah, okay.
Hapa hapa kwenye tropical countries, lakini utafika mahali utajisikia kama uko kama vile kwenye Antarctica continent, uko kule juu yani kwenye baridi, kwa sababu unatoka hapa kwenye joto kwa kawaida kabisa and you go high, unaenda siku na semi desert ya aina fulani, yaani yale mabadiliko ya hali ya hewa ndani ya wiki usipime.
Mm. Mm. Mm.
Unahitaji special training na vitu kama hivyo, na inabidi uspecialize.
Okay.
Najua guides wachache ambao wameweza kuspecialize in both sides, lakini kama unaweza ukaspecialize kwenye mlima tu unakuwa better, na kama una specialize kwenye pori tu unakuwa pia una muda mzuri zaidi wa kufanya.
Mm. Oh yeah. Okay.
Yeah.
Interesting, interesting. Ulikuwa na, by the way, nipo na Chaba, tumeanza tu kwa sababu na vitu navyomuuliza mara nyingi sana hajazoea kuulizwa.
Yeah.
Mara nyingi watu tunaongea kuhusu muziki, lakini mimi nataka ni muulize vitu vingine ambavyo anavijua vizuri zaidi. Muziki tutaongea katika session ya pili. Ulikuwa unaniambia kuhusiana na ndege.
Yes sir.
Na inaonyesha kwamba unawajua vizuri sana ndege.
Yeah.
Nataka nijue kwanza kwa nini uko na interest kubwa sana na ndege?
Yeah. Mimi wakati nakuwa, actually mpaka sasa hivi mamangu ni mlokole, na katika ndege mwenye kuna ndege wakubwa watatu ambao wamesikika kinyama kwenye Biblia.
Mm. Okay.
Kuna tai, actually wanne, kuna tai, tai wala mizoga, njiwa na kunguru.
Mm. Mm.
Hao ndo ndege ambao wametawala kwenye Biblia. Ila katika hao ndege wote kuna ndege mmoja alikuwa ananipaga moyo sana, ni njiwa.
Okay.
Yaani stori zake zote ni nzuri.
Yeah.
Sasa akanipenda mimi, nikawa very interested. Unajua ukiwa kama ni chali mdogo, mtoto mdogo, unakuwa na yale matumaini ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo ukipata kitu positive basi kinakujaza wewe positive attitudes kutabiria yajayo. Kwa hiyo ndege akanivutiaga sana.
Okay.
Sikujua kama nitakuja kuwa guide, nilikuwa najua ndege, njiwa. Kwa hiyo nikakua, nikafugaga mpaka na njiwa sana. Yani nilikuwa mpaka nafanya biashara ya njiwa, nauza na kununua njiwa yani, unajua ile pale.
Mm.
Kwa hiyo nikapenda kweli ndege na vitu kama hivyo.
Okay.
Baadaye sasa nikaja katika masuala ya maisha hapa na pale. Muziki nilikuwa naufanya sana tu. Ila nikaona kwamba huu muziki ili kuufanya vizuri inabidi hata uwe na kazi.
Mm.
Nikasoma umeme, nikaona umeme hapana. Hebu nijaribu kitu kingine, nikapata idea kuwa guide. Nikasoma guide. Katika kusoma guide nikagundua kwamba lakini unajua unakuwa unapendaga ndege sana. Kwa achilia mambo mengine yote ambayo umeshafanya mpaka sasa hivi, ila hebu jaribu kusoma ndege. Nikajaribu, afu nikawajua sana.
Ah.
Kiasi kwamba hata katika wale classmates ambao mimi nikikaa nao nikiwaambia wananiona mimi ndo kama mwalimu sasa. Kwa hiyo nikaona hiyo, I know this. Kwa hiyo nika dig deeper, afu nikajikuta na connect sana.
Eh.
Alafu ukiwa sehemu kama porini Serengeti let's say, unamtafuta simba let's say, sio rahisi kumpata simba.
Mm. Mm.
Sasa njia yako wewe ya lisali moja au masaa mawili kumtafuta simba, utakutana na ndege sio chini ya aina 50.
Okay.
Ukishindwa hata kusimama ukasimwambia mgeni, jamani oya, sasa unajua huyu ndege huyu hapa huyu ni hivi na hivi, unajua inaboa, hauna story.
Guide, huna story. Lazima uwe na story.
Lazima muwe kwenye tukio.
Ah, okay.
Yani usiwafanye wageni wajisikie sasa tunaenda kumtafuta simba hapa kote hamna kitu kingine zaidi ya simba. Na ndege wako kila mahali.
Wanaongea nini? Okay.
Nikasema I need to know ndege.
Mm.
Nikajikuta nimejiconnect zaidi ya kazi, nikawa hata kwenye very spiritual way. Kwamba niko na ndege, hata nikimuona naona kuna mtu mmoja hivi, huyu ni spiritual bird wa msala wangu mwanangu.
Ah.
Oh yeah. Bana, salutes mwanangu Paul, salutes mwanangu Big, tuna connect namna hiyo. It's weird lakini ni ukikuwa deep, ukiwa deep sana yani kwenye vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea.
Mm. Okay.
Yeah, nadhani na wewe niliwahi kukuambiaga kwamba your spiritual bird kulingana na mwezi uliozaliwa mwezi wa 12 mwanzoni ni karani kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anaitwa secretary bird.
Mm. Ni nani? Mm.
Yeah. Huyo secretary mwanangu, kwanza ukimwangalia ana vinywele nywele vile vimechomoza kama wale masekretari wa kipindi kile cha huko wakoloni wale wana kalamu kile cha, unajua kile cha kana manyoya kale kalamu kale.
Mm. Afu kakiweka hapa.
Ameweka kwenye sikio hivi, alafu amevaa bukta kama mimi nilivyovaa leo.
Kama ya shule. Na soksi ndefu.
Alafu socks zinakuwa ndefu kidogo, alafu bukta inakuwa nyeusi. Alafu mara nyingi zinakuwa labda za kijivu kijivu nguo zao.
Mhm.
Kwa hiyo ndege anafanana na secretary. Kwa hiyo watu walivyokujaga huko Afrika wakawaona hao ndege wanaitwa na Waafrika hasa Waarabu wanaitwa secretary.
Mm.
Secretary kwa Kiarabu inamaanisha the hunter, sababu ndege ni mwindaji.
Wakaona basi wanamaanisha secretary hao, huyu atakuwa secretary. Jina likaenda. Ila my point is ni kwamba wewe pia ni mmoja kati ya adventurers wa mwezi wa 12 ambao spiritual bird wao ni huyo karani.
Ah.
Umeona ile pale. Very interesting facts. Kuna mambo kibao ambayo hata ukiyasoma unaona kabisa kuna tabia ambayo tunafanana fanana. Maanake na wewe ni mwindaji sana wa habari nzuri nzuri.
Oh.
Unaona ile pale. Yeah, brother.
Kuna myth ama imani kwamba ukimsikia ndege fulani ama ukimuona ni nuksi.
Yeah.
Wapo hao kweli?
Ni kulingana na makabila.
Okay.
Kuna myth ambayo unaweza kukuta kwenye kabila hili hapa ni nuksi, ila kwenye kabila ile ile pale ni bahati ya maisha.
Yeah, fresh. Okay.
Kwa hiyo ni kulingana na mazingira ambayo yamemkuza mtu. Hizo story zipo kwa mno, kwa bundi sana sana.
Yeah.
Kuna ndege nyundo kwenye kabila zingine. Ukimwona kuna watu wanavua mpaka kofia, wanaona ese ile nuksi tuivulie hata kofia kwanza ipite. Unajua yule pale. Kuna watu wakiona bundi wanaona kulingana na bundi anaonekana wa tofauti sana. Unajua sio ndege wa kawaida.
Oh yeah.
Ndege anakuja usiku. Usiku wenyewe haoni rangi, anaona nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo yeye hana haja ya kuvutia sana kwenye macho, ana haja ya kuona vizuri usiku. Kwa hiyo na vile vile kujiweka camouflage na usiku. Kwa hiyo ukimwangalia yuko very weird. Kwa hiyo unaona kama, yani kwa hiyo hiyo myth ikaanza hapo. Inawezekana ukimwona kuna kifo kinakuja.
Okay.
Hapo mara kwa bahati mbaya kuna mtu akafa hapo kijijini. Si unaona tulimuona kule bibi yule. Lakini bibi yule kule akafa. Umeona ile pale. Kwa hiyo wanaunganisha matukio alafu hiyo myth inajijenga.
Okay.
Ila ukweli ni kwamba ukimwona owl anakuunganisha wewe na ulimwengu mzima wa busara. Kwa sababu uhaga hana papara kwenye masuala ya kuinda, anatulia, analia, akiona kitu anakichukua, anakiweka pale, anakila taratibu, anatumia busara. Hana vurugu. Kwa hiyo anakuunganisha na ulimwengu wa busara na mafanikio ambayo unajua yanatumia calculations za hali ya juu bila kukosa.
Okay. Ni ndege gani ambaye yuko very very interesting, anavutia alivyo, anavyoishi?
Yeah. Wako wengi sana. Unajua Tanzania tuna ndege kama 1228 kama nakumbuka vizuri.
Eh.
Ya, zamani walikuwa kwa 1100 tofauti, wameongezeka wengine makundi hapa na pale.
Okay.
Kwa katika ndege wengi hao wote, ukimfuata mtu ambaye ni mpenda ndege atakwambia kila ndege I say ni very interesting. Mimi ukiniuliza mimi kama mimi artist huwaga tunapenda ego ile, unajua sio ego kama ndege, lakini kuwa na ile ubabe, kujiona sisi hapa tunajua.
Yeah. Okay.
Hii ni laana ya maartist, hatuwezi tukaikimbia.
Yeah.
Mimi mwenyewe na ego vile vile.
Mm-hmm.
Ila vile vile ndege ambaye nampenda ni eagle, kwa sababu eagle na yeye ana ego. Eagle ni tai.
Okay. Yeah.
Watu wanaitaga mwewe, ila ukweli wale wanaitwa tai. Mwewe ni yule black kite yule anapita pita huku mjini, yule anakula vifaranga, ni mdogo.
Okay.
Eagle mkubwa. Paka mimi tatu yangu ya kwanza, unaona hii?
Ah, eagle huyo.
Huyu ni eagle, Martial eagle.
Okay.
Martial eagle huyu hapa. Huyu hapa ni ndege mkubwa, ndo eagle mkubwa kuliko wote hapa Afrika.
Mm. Ah.
Yeah man. Na mimi nahisi yeye na mimi tuna connection kubwa sana katika swala zima la strength.
Mm.
Unajua nguvu ya kufanya yale mambo ambayo tunayafanya. Mimi napenda nikifanya kitu nakifanya kwa nguvu yote, naiweka pale na nakuwa focus ili kwamba kifanikiwe. Huyo Martial eagle yuko namna hiyo.
Mm-hmm.
Yeah man.
Umenisimulia, umesema kitu kidogo nimevutiwa sana kwamba wakati unapeleka watalii kutafuta simba, then simba ni mgumu sana kumpata.
Yeah. Yeah.
So unawatafuta, yani unamtafutaje simba?
Ndo hapo sasa ndo inapokuja swala zima la utaalamu. Unajua utaalamu unakuja hapo sasa, na zile nidhamu za kazi na wanasema ni experience kwa Kiswahili ya muda, uzoefu.
Mm. Uzoefu. Yeah.
Asante sana.
Okay.
Kwamba unajua huyu simba sasa hivi tunatoka saa 10.
Mm.
Saa 10 simba anakuaga sehemu fulani, ama saa 12 simba anakuaga anafanya kitu hiki hapa sehemu fulani. Kwa hiyo inabidi ujue tabia za mnyama, alafu ujue makundi ya wanyama wanaopatikana kwenye ile sehemu ambayo wewe uko.
Mm. Okay.
Bila kama wewe sio mwenyeji, uliza hata watu, jamani, simba huwa mnawaona mazingira gani hapa, mto gani ama mfereji gani ama bwawa gani, ili kwamba wewe kwenye safari yako kule kule wewe unaangalia hizo sehemu zaidi.
Mm.
Umeona? Alafu unajumlisha sasa wewe hapo elimu yako ya simba, Na matendo wanayofanya wakati ule muda ambapo wewe unaenda. Mara nyingi kuwapata simba kirahisi ni saa 12 mpaka saa 4 ambapo wanatoka kwenye zile biashara zao za usiku kutafuta chakula ama kulinda yale makazi yao.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unajua sehemu gani utawapata wanatembea, kwa hiyo unaenda hizo sehemu.
Mhm.
Kama sio huo muda, basi kuna muda mwingine wanalala masaa 16.
Mm.
Kwa kama wamekula basi inamaanisha watatafuta mti mzuri kwenda kulala. Basi utawatafuta mchana kwenye miti, chini ya miti sehemu fulani. Jioni watakuwa basi kama walikula basi watakuwa waliendaga kunywa maji sehemu fulani. Maanake kusaga nyama ile ambayo haijapikwa inahitaji maji mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo unaenda kwenye sehemu za maji maji kuwatafuta, ile kuanzia mchana wa mwisho mwisho kwenda jioni unaweza ukawapata. Kwa hiyo ni utaalamu unatumika pale ili kuweza kuwapata.
Mm.
Ila pia kwa sababu hiyo sio zoo, unatakiwa utumie elimu yako vizuri.
Mm.
Ya, kwa sababu unaweza pia usiwapate.
Okay.
Yeah.
Na usipowapata unaonekana mieusho, sio?
Wewe unachotakiwa kuambia wageni ni kwamba tunaenda ku have fun.
Mm.
Ila tunatumaini tutamuona simba. Itakuwa ni vizuri kama tutamuona, ila kama tutamuona kuna mambo kibao mengine tutafurahia hapo.
Ah.
Kwa sababu nyinyi mmekuja kwenye vacation sio kumuona simba, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tufurahie kila sekunde ambayo tuko hapa na tusimwaze simba.
Mm.
Tuwaze tuko hapa ku have fun.
Ah. Mhm.
Tuko kwenye gari la utalii. Wewe Marekani
Na ni mnyama gani ambaye ni rahisi sana kumuona?
Of course kuna aina nyingi za ndege sana ni rahisi kuwaona vile vile. Wanyama wala majani na nyasi pia vile vile mara nyingi huwa ni rahisi kuwaona.
Oh, okay. Okay.
Japo pia kuna wanyama wala majani na nyasi ambao ni wagumu pia kuwaona.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Huyo ndo Chaba bwana. Chaba ni mbobezi katika masuala ya kuongoza watalii katika vivutio huko Serengeti. Sehemu gani zaidi unapeleka wageni?
Kote kwa Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire, yeah.
Oh, kote. Oh, okay.
Yeah.
Utakuwa umemiss sana nani eh?
I say sana sana. Alafu hizi siku mbili tatu nimedevelop part yangu moja katika kupiga picha, kwa sababu nimegundua nimeenda porini miaka mingi sana, ila sijawahi kuwa na, unajua ile proof kumwambia mtu waga ni kitu hiki na hiki, kwa kuwafanya watu wakaishi kwenye ule ulimwengu ambao wao unaishigi bila wao kuwa hapo.
Mm. Oh.
Kwa hiyo nikafungua paka na page inaitwa Chaba Porini, ili kwamba watu wao wanaona kwamba Chaba huko porini nini kinakoaga kinatokea na vitu kama hivyo.
Ah. Okay.
Kwa hiyo hizo moments ni moments ambazo kwa kweli zinamisika.
Mhm.
Yeah. Yeah, brother.
Kwa nikienda kwenye page nitakutana na
Yeah, Instagram kuna page inaitwa Chaba Porini. Watu wanaipenda sana by the way.
okay.
Yeah.
Nice. Follow kama wewe ni mpenzi wa wanyama, Chaba Porini.
Exactly. Yeah.
So tunahamia kwa Chaba Rapper na ngoma yake mpya inaitwa Nyonga.
Yeah, brother. Nyonga.
Mzee, vipi huku tunakoelekea huku?
Tunaelekea kwenye swala zima la kuwaburudisha watu, na kama nilivyowahi kusema before, muziki ni sherehe.
Ehe.
Na ili tushereheke pamoja inabidi tufurahie ambacho kinatusherehesha.
Mm. Okay.
Umeona ile pale, na mara nyingi imeonekana kwamba muziki ambao unasherehesha ni ule ambao unaleta sherehe.
Mm.
Na mimi ndo naenda huko ili kwamba nikusanye kijiji changu ili kwamba muziki ulete hiyo mibunda.
Oh yeah.
Yeah, brother.
Yeah. Kazi nzuri sana. Benga moja hivi ikichezwa club lazima uinuke, unyonge what your mama gave you.
Yeah. Yeah. Exactly. Hasa hasa kwa wakina dada pale.
Eh.
Kwa sisi wakina kaka tutakuwa tunahakikisha tu kwamba tunawahamasisha wakina dada, nyonga hiyo nyonga.
Mhm.
Nyonga hiyo nyonga. Sawa sawa, tunaenda. Unajua unamwangalia, alafu saa nyingine sio lazima ushike.
Mhm.
Unaweza ukamshika kwa maneno kwamba hebu nyonga hiyo nyonga, bu nyonga hiyo nyonga.
Oh yeah.
Unamhamasisha pale wakati unamwangalia, alafu unajikuta kwamba mnashereheka kwa pamoja.
Okay.
Si unajua?
Nimevutiwa sana na video. Kwanza niambie location ni wapi hiyo?
Ile location bana ni Arusha, sehemu moja huko Oldonyo Sambu, nyuma huko ya Mlima Meru, kwenye hifadhi moja maalum hivi inaitwa Engikaret.
Eh. Mm. Ah.
Yeah, Wildlife Management Area. Tunaunganisha hii story na story ya Chaba kupenda ndege.
Yeah.
Hiyo sehemu kuna ndege wawili ambao Hapo tu hapatikani sehemu nyingine yote duniani. Na hiyo ni sehemu ya mazalia yao. Kwa hiyo sasa wakahakikisha kwamba wanailinda wale wanavijiji wa pale ambao ni Wamasai wasimamie, na mapato ambayo yanapatikana yataendeleza usalama wa hiyo sehemu na Wamasai ambao wanalinda hiyo sehemu. Kwa sababu mimi huwaga nawapeleka wageni pale na uhusiano mzuri sana na wale wanakijiji pale, niliwaomba na nikawaambia bana, hebu naomba sehemu ambayo mna hakika kabisa hamna viota vyovyote vya ndege, na muwe pale wakati sisi tunaendelea kufanya hivyo vitu, wakati tuna shoot, kwa sababu unaona kuna wadada, kuna pikipiki zinapita pale, gari inapita pale, kwa ni mazingira ya wanyama. Kwa hiyo tukawa tulijali hilo swala, ila idea nzima ilikuwa ni kutafuta kama jangwa fulani, kwa sababu unajua kuna ile aina fulani ya Uarabu fulani na ule fluti uliopigwa kama Dubai fulani hivi, lakini mimi nilikuwa nataka iwe chotara, yani nusu Dubai nusu Miami.
Yeah, kama Dubai.
Si unajua Unyamwezi mwingi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nikataka nitengeneze hiyo cocktail hapo, na nikamwambia waheshimiwa ambao wao ndo madirector bana, sema mimi ningependa tuende kule kwa sababu kule tunapata hilo jangwa fulani na tukishuti pale inaleta hiyo. Na kuna wadada pale ambao na wenyewe walisimamia hilo swala kwa design, wale wadada ambao ni waliotokea kwenye hiyo video very nice, na wenyewe wakahakikisha kwamba okay, the video is gonna be amazing. Yeah.
Kwa hiyo hiyo sehemu inalindwa kweli kweli. Huwezi enda tu hivi hivi ovyo.
Hauwezi ende ukapaki gari yako tu kama haujatoa mawasiliano, kwa sababu ni hifadhi. So unaingiaje kwenye hifadhi?
Oh yeah.
Mwezi nadhani ni wiki mbili baada ya kushoot video ile sehemu nimekaa namna hii na meditatea zile nyonga ambazo zina nyongo reto kwa nyuma huko.
Yeah.
Pale walikuwa kuna twiga kama watano wamelala. Yeah, kama wiki mbili baadaye na kuna swala wengi tu sehemu nyingine pale mitaa ile ile. Kwa hiyo unaweza kuona ni njia vile vile wanyama huwa wanapita labda kutoka Arusha National Park kwenda kwenye hifadhi maalum ambazo ziko hapo karibu na vitu kama ile. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inahitaji uangalizi na unahitaji ruhusa kwenda kufanya.
Okay.
Yeah. Kusema hivyo basi sio tu wabongo tuanze kufanya yale mambo yetu sasa, yale ambayo tunafanyaga fanyaga yale. Umeona kitu kizuri basi na unataka muende wote kijiji hapo unaona yule bwana unashangaa kuna video zinafuata kama tano zote zimepigwa kwenye uwazi.
Wote mjae kule. Yeah. Kama magoroto ilivyokuwaga.
Shida sana.
Okay. Kuna machimbo mengi tukiamua kufanya research unapata.
Yeah. Exactly.
Au sio?
Yeah.
Hii video vipi? Mama la mama alipitishaje? Maana na yenyewe ina mambo hii.
Exactly. Aliangalia na yeye alipitisha hii kirahisi kuliko hata dadi yake. Dadi yake aliangalia akasema okay, hii ni very interesting. Ila okay, nyinyi unajua ukishaolewa na mwanamuziki bana, ni kazi kweli kweli, ile inabidi ukubaliane.
Inabidi ukubaliane na hali. Okay.
Na ukiangalia directors waliosimamia hilo swala ni watu wangu wa karibu, Matai Babu pamoja na Oki, na wale wadada ambao walikuwa wanasimamia wadada wengine ni watu wetu wa karibu pia. Masai Blondie, huyu hapa ni mdogo wake na Chindo, na Tafi Kofi ambaye ni mke wake na Matai Babu. Kwa hiyo unaona hii kazi imefanyika ndani ya familia. Tumebarikiwa kwamba kwenye ile jumuiya yetu watu wanajua vitu.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Mbona hii ni mambo ya familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliangalia video akaniambia video ni kali. Ila sasa kwa nini iko ndani? Hebu itoe. Aliangalia kama miezi mitatu iliyopita.
Okay.
Na ilikuwa inatakiwa itoke mwezi wa 3 hii.
Okay.
Ila kwa bahati mbaya sasa tukapata lile janga la taifa.
Oh, yeah, sure.
And then kama ulivyokuwa umeona mwenyewe umeniambia bwana, hao watoto ni wa Arusha ama Nairobi ama mmewaimport kutokea wapi? Mbona wamechafukwa namna hii? Sasa video kama ile hata kama kweli ina maadhi ya kiababu fulani and then ukaitoa kipindi cha Ramadhani, utakuwa unawakosea ndugu zetu Waislamu kidogo.
Sio vizuri. Yeah.
Kwa hiyo tukaacha kwanza mambo yapite and then ndo tukaja na Sema Su Remix alafu na ikaja.
Okay. Okay.
Yeah.
So ngoma inaitwa Nyonga.
Yeah.
Ngoma nzuri sana kikweli. Inachezeka, lakini pia video kama ambavyo umeona, macho yatafurahi sana kuitazama kwa sababu location ambayo imetumika ni very very exclusive. Yani huioni tu na sidhani kama umeshawahi kuiona. So nakuwekea video ya ngoma hii ya Chaba Nyonga kwenye description ya hii video ya hii interview. Tafadhali nenda kaitazame na vile vile subscribe kwa sababu Chaba amekwambia kwamba mabadiliko haya Kawaida mpya, this new normal ambayo imesababishwa na Corona, imemfanya apate muda kidogo wa kuweza kudedicate kwenye muziki. Kwa hiyo ni mawe juu ya mawe.
Exactly. Juu ya mawe brother.
Si ndio mzee?
Na ni mawe kweli.
Yeah.
Hapa tunapozungumza kuna video zingine ziko tayari kama mbili hivi.
Okay.
Kwa hiyo tuombe Mungu tuende sawa.
Oh yeah.
Kwanza hii imeingia hapa mikononi, hebu tuishikilie vizuri, tuipeleke mbele, alafu mengine yatafuata.
Absolutely. Chaba, siku zote mimi ni huwa nafurahi sana nikutana nawe na lazima nijifunze vingi.
Asante sana bro.
Au sio? So yeah man.
Ni kitu cha baraka, unajua mtu akifurahi kukutana na wewe. Kuna watu wanasema naomba nisikutane na yule jamaa tena.
Kabisa kabisa.
You see that? So, yeah, kwa hiyo ukiona kuna watu ambao wanakuwa blessed na wewe kukuona, ujue basi your reason in a world ina maana.
Yeah. Yeah. Na maana.
Yeah.
So najua tena next time tukikaa hapa lazima utakuwa na vitu vingine interesting vya kushare na sisi.
Yeah brother. Exactly. Na mimi huwa nafurahi sana. Yaani kila nikija mwanangu ku Dar es Salaam mimi sikosi kukuona kwa sababu yeah.
Yeah man. Absolutely. Na uzuri wewe unaniambia kabla.
Exactly.
Bro, mimi nakuja, unanipaga ratiba yako mapema kabisa.
Kabisa, kwa sababu elimu yako ya kuhojiana ni tofauti sana.
Yeah. Yeah. Thank you.
Unajua unajisikia uko nyumbani.
Yeah.
Na vile vile elimu yako pia ya muziki pia vile vile usipime, ni yani salutes mingi.
Yeah man.
Yeah, mimi naamini watu wengi pia wana enjoy kuhojiwa na wewe.
Thanks mwanangu. Yes, bahati nzuri huwa wanasema.
Basi kama mimi hivi.
So yeah.
Yeah.
Shukran sana, na pia na wewe umeenjoy, naamini umejifunza mengi kuhusiana na masuala ya ndege na vitu vingine. Frederick Bundala Skywalker, mimi nilikuwa na Chaba, na kama nilivyokuambia description kuna video yake ya Nyonga, tafadhali nenda kaitazame na subscribe kwenye channel yake kwa ajili ya kupata vingi zaidi. Kwa heri.